Watu wengi tumekuwa na maingizo mengi kwenye dirisha dogo, maingizo ya kimkakati kwamba nani anaingia kwa ajili ya jambo gani na atakuja kuleta impact ya namna gani. Kwa hiyo ni swala la kusubiri kuanzia tarehe 30, 31 baada ya kumaliza mechi zile za biashara na nini, wakati tunakwenda Mapinduzi, hapo tunaweza tukasema jamani, fulani na fulani watakwenda sehemu fulani, fulani na fulani wataingia kama ingizo jipya, na fulani na fulani tumewaongeza mikataba, tumefanya extension ya mikataba yao ambayo ilikuwa imeelekea ukingoni. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo wanabidi wasubiri. Tunafanya mambo kwa taratibu nzuri, kwa uhakika na kwa umakini mkubwa sana.
Ripoti ya mwalimu Nabi ama kocha mkuu imezingatia maeneo gani, Bumbuli? Maanake umetanabaisha hapo kwamba mnasajili kimkakati.
Unajua, ripoti kama ripoti inaweza ikawa iko general au ikawa imeainisha maeneo, lakini so far kumekuwa na majeruhi tena sasa hivi hapa. Kibwana Shomari ameumia, Yakuba aliumia katikati hapo, unaona bana, kuna Yusuf Athmani ameumia. Kwa hiyo katika ile striking force pale, unaona mechi ya jana ulimuona amesimama Makambo peke yake na kwenye benchi kulikuwa na striker kwa sababu Yusuf Athmani ameumia, lakini pia Mayele ameumia. Kwa hiyo inawezekana kuwa kuna hiyo variation pale, mwalimu akataka playmaker mmoja na striker mmoja, kwa sababu striker maana yake kama Yusuf Athmani ameumia akakaa nje muda mrefu, maana yake lazima kuwe kuna kutafuta striker mwingine ambaye atakuja kusimama pale, ili tukitoa Mayele na Makambo kunakuwa kuna striker mwingine, lakini playmaker Yakuba ameumia, pengine tukawa na fikra ya kujaza nafasi ya Yakuba, lakini kwa sababu ameumia Kibwana, tunasema tunasajili labda wachezaji wawili, maana yake Kibwana kama tutamkosa katika mechi tano sita saba kuelekea dirisha dogo, maana yake lazima tuwe na backup nyingine.
Bumbuli, umetaja hapo kwenye striker, pasi na shaka Jian Makusu ni ambaye mnammulika zaidi.
Sasa huyo Makusu wana sisi Yanga hatujawahi kumtaja, ila kuna watu wamekuwa wakimtaja na hao watu sio Yanga. Kwa hiyo sasa sisi tunasema unapokuwa klabu kubwa kama Yanga unahusishwa na kila mchezaji ambaye, na especially sasa hivi kwenye dirisha la usajili, Wasafi ili msikilize, mtahitaja sana Yanga na wachezaji fulani mtawahusisha kwamba wanaweza kuingia kwenye nafasi hizo. Vyombo vya habari vingine, magazeti na nini, tutahusishwa na hao wachezaji. So long as sisi hatujamtaja Makusu wala hatujamtaja mchezaji mwingine yoyote, tunaambia wana Yanga wasubiri waone ingizo jipya ni nani, kwenye nafasi gani, na watapata taarifa tu, yaani haitakuwa ni kificho.
Umeweka msisitizo sana kwenye playmaker hapo. Playmaker huyo anatoka wapi, Bumbuli? Anatoka Zambia ama anatoka Morocco ama anatoka wapi, Bumbuli?
Mimi nisemea playmaker. Kwa hiyo kama atatoka Zambia, atatoka Morocco, atatoka nchi gani, ni jambo la kusubiri bana. Yaani unajua hizi stori nyingi, mara watu wameona nani sio airport, mara sio umeona nani kafanya hiki, nani kamaliza na timu gani. Kweli kwamba katika situation ambazo tumekuwa tukiziface sasa hivi kama klabu kwenye eneo hilo la kiungo, kiungo mchezeshaji na ushambuliaji, lazima utaleta mtu ambaye lazima ataishtua nchi.
Ni Hassani Bumbuli watashusha playmaker, mchezeshaji huyo ambaye ataishtua nchi.